Baadaye tuna Senator Albeiti, alikuwa Senator Lamu County, pia tutampa nafasi naye aje azungumze maili matatu insha Allah. Mheshimiwa.
Sam'an wa ta'a, sam'an wa ta'a. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabla sijasema lolote, nataka kusema kwa mimi si mjuzi wa kuzungumza katika misikiti. Elimu yangu ni chache, kwa hiyo nitakayozungumza yaweze yakawa yana makosa, naomba kurekebishwa. Leo tuko hapa kama alivyosema Mheshimiwa Harith Shaaban kumuomboleza na kumwombea Mungu mzee wetu Abubakar Amana, na mengi yameelezwa katika uzuri wake. Mmoja ni la msikiti huu tulionao hapa, lakini nataka tu nitabaruku na mimi niseme machache kuhusu yeye. Jicho latoa matozi na moyo una huzuni. Haya ni maneno aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mtoto wake Kasim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, hatukujalia mwanadamu kuishi milele katika dunia hii. Ikiwa wewe Muhammad ni mwenye kufa, uko mwenye kubakia? Kwa hiyo licha ya huzuni tulizo nazo, licha ya majonzi tulionayo, hakuna mtu ambaye amejaliwa kuishi katika ulimwengu huu milele. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia tena, akawaambia watu sasa, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au kutila inkalabtum ala akabikum waman yanqalibu ala akabi fala yanzuru Allahu shay'an fayajzi Allahu shakirin. Mwenyezi Mungu awaambia watu, huyu Muhammad akifa au akiuawa, nyinyi mutarudi nyuma kwa visigino vyenu, na mukirudi nyuma kwa visigino vyenu hamundhuru chochote Mwenyezi Mungu. Nitakalo kusema ni kwamba leo mzee Abubakar hayuko, misimamo aliyokuwa nayo tutaendelea nao au tutaiacha? Umoja alikuwa akituhimiza, tutaufanya vipi kwa vitendo? Utetezi aliokuwa akiufanya, sisi ambao ni maswahibu zake, marafiki zake, tulikuwa kwenye harakati pamoja. Jambo ambalo moja halijulikani ambalo nataka nilieleze hapa. Hivi sasa tuna komiti ambayo mimi ndiye chairman, Hassan Albeiti ni member, Muhammad Ahmed Muhsin ni memba, ya kuangalia mbinu mfumo ulioko wa NADCO report, tutaweza tukapunguziwa constituency moja Lamu, na si Lamu peke yake, kuna constituency zingine. Tutafanya vipi tusiweze kupunguziwa? Twakutana kila Jumamosi. Haya si mambo madogo. Ikiwa mzee kama Abubakar pamoja na wakili wetu Abdulsamad huyu hapa, tuko kwenye harakati kama hizo, na katika ile komiti yeye ndiye mwenye umri mkubwa. Kwa hiyo mimi nimesimama kuyataja haya machache, na kama nilivyotangulia kusema, kwa hakika mimi si mahali pangu hapa. Mimi nimezoea kupambana katika majukwaa ya kisiasa, lakini nimetabaruk tu kidogo nami nitoe mchango wangu ambao pengine kwa mifumo ya kusoma yaweza kuwa yana makosa au ya kuyaeleza, na kama kuna makosa nitaka nirekebishwe. Nachukua fursa hii kumkaribisha Alhabib Hassan Albeiti naye atupe machache juu ya mambo haya ambayo tumeyazungumza na msiba huu tulionayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Mashallah. Kabisa. Asante.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, shuyukh al-kibar, asatidh, mu'minin fi hadha al-masjid al-muqaddasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika nimesimama hapa na nimefurahi kupata hii nafasi ya kuzungumza, kwa sababu sisi na family ya marehemu ni family ambayo iko karibu sana Lamu Mkomani. Nyumba yao na yetu zatizamana kabisa. Mamake almarhum alikuwa kwa umri ni mkubwa wake sana mama zangu mimi, lakini tu walikuwa wakishirikiana sana na mtoto wake ambao alikuwa ni rafiki yangu, classmate yangu Khuzaima, tulikuwa tuko karibu sana, na alhamdulillah watoto wake wote Qais na nini tulikuwa pamoja. Sheikh Abubakar almarhum, kama nilivyotangulia kuisoma kwenye Qur'an, atakosekana kama baba, atakosekana kama mali, atakosekana kama tunda, atakosekana kama hofu, atakosekana kama kitu. Sasa utaangalia wewe mwenyewe katika hizi zilizotajwa kwenye Qur'ani, wewe uko wapi? Kwa sababu alikuwa ni baba, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mtoaji, alikuwa ni mshauri wa watu, alikuwa ni tunda. Hii ni aya, mashekhe wako hapa, watu mara nyingi huieleza kwenye masala ya kifo, lakini ni kupungukiwa na mtu. Sisi leo Waislamu na Waamu kwa jumla tu ni mayatima wa viongozi, mayatima kabisa sisi, orphans, hatuna viongozi. Yeye alikuwa aweza kulifanya ni kutuhimiza, nyoka yao hoyo jamaa, ndovu yao hoyo, simamani, kuna mvua, barabara itavundika. Na alikuwa hachoki. Kabla hajaenda Dubai amenitumia clip, akanambia, nilikwambia mimi kitambo, wewe ubaya hutaki kunisikiza. Na uzuri wangu na wake, mimi nilipata maarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hashim na mjombangu Ahmad Rudeni ambao ni rafiki yake pia, japokuwa najua katika rafiki yake mkubwa Ni Harith bin Shahbal na Sharifu Alwi, na hilo tulikuwa tukisikia, lakini yule Rudeni walifanya kazi naye pamoja Arabuni, akaniambia yomwita Bakari, uzuri wa Bakari hatukulii, mweza mkateta asubuhi saa 6 ukimpigia simu mko naye pamoja mwenda kufanya jambo. Na asema, na hii ndio sifa kubwa ya mwanadamu atakawe nayo. Kisha Bakari akanambia hana fikra za mikao, kwamba yeye uko huku hako huku, alikuwa hana hilo. Kwa hivyo mwanangu, utapata mengi kwa Abubakar. Wewe akikutukana akikufanya nini, usifanye dhiki wewe. Siku ya pili atakuwa amesimama na wewe. Na hili nilipata nikawa niko karibu na yeye kiasi ya kwamba na mimi nilikuwa naweza kumwambia lolote na yeye akanielewa. Hii ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambao watu wengi walishindwa kisha baadaye kunielewa mimi vipi nilikuwa nikiweza kuishi naye. Katika sifa kubwa alikuwa nayo, alikuwa apenda utamaduni, civilization. Akikuona mahali kwenye harusi kama nini hukuvaa kofia ama kuja, Albert, mambo gani ufanyayo sasa? Mbona umekuja namna hii tuputupu wewe? Huna kofia, mambo gani ufanyayo wewe? Ilikuwa tayari aweza kukwambia kwamba ufanyavyo sivyo wewe. Lazima uvae kanzu na kofia. Pili, hii ni halua huyu Bakari Amana. Alikuwa haikubali, hapendi mambo ya zikebe. Sema ni tabia gani hizi za zikebe? Halua mtu yatakaye kwenye sinia, atie mkono mtu atoe ataweza kutakacho yeye. Sasa mmekuwa hutupimia mpaka halua kwenye msikiti. Utaliona jambo dogo, lakini alikuwa akiweza kuiweka ule utamaduni wetu ambao sisi tumefanya nini? Tumeunikiwa nao. Nimesafiri naye safari kidogo kidogo baada ya kuamrishwa na wakili wetu, kitu ambacho nimemshuhudia kwa adhkar. Ikifika wakati wake zile zake tasbihi zake, alikuwa huu mdomo wake akiutia uzipu yeye kabisa mpaka amalize adhkari zake, na alikuwa ni time conscious katika prayers. Ikifika wakati jamaa tuswalini, kisha huisi mbegu utatokea nini Albert, tuswalini mwanzo. Kwa hivyo alikuwa ni control system katika mujtamaa wetu, aweza kukwambia jambo ambalo hilo alikuwa haogopi akitaka kukwambia jambo. Vivi angalia jambo dogo hili, utaliona ndogo hili kwamba mjengo wa msikiti, sio? Mwenyezi Mungu amjalie, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baita fil janna. Na nyinyi wote kina Harith, Mwenyezi Mungu atawapa haya mema. Lakini mimi siangalii kwamba ni msikiti umejengwa, mimi siangalii hapo. Mimi naangalia inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi. Apitao hapa nje, hii ni si sha'airillahi? Kama si hili ni ipi? Na akinena nitakuwa msikiti wa Pwani, ili kule Amu kuna msikiti wa Pwani na hapa kupatikane msikiti wa Pwani. Ukitoka tu hapa kuna athari kwamba hunu ni mji wa Waislamu. Mbele zikiingia hunu. Kwa nini ni mji wa Waislamu? Kwa sababu umejengwa msikiti. Wakati akiwa kwenye zita hizi watu walitupigia simu, haina haja kutaja, wengine ni ndugu zetu, na sisi tukatumia ndia ya chini kwa chini. Nyinyi mlisimama vizuri na tukajaribu kutumia mbinu mpaka za museum ukajengwa msikiti. Kwa sababu watu, oh, sijui kuna monument, sijui kuna hiao, kuna monument zaidi ya msikiti. Tena Mombasa alisimama, watu wakamtukana, kuna watu wakatupigia simu mpaka kutoka Malindi kwamba oh, sisi mpaka tutamfanyia hivi na hivi. Tukamwambia la, kwa hili yuko sawa. Na kitu kingine alikuwa nacho ni masala ya ikhtilat baina wanawake na wanaume. Abubakar alikuwa hakubali masala, huyu ni mke wangu, huyu ni nani wangu, akwambia hapana, alkhulwa haram walau tuhafidhuha alquran, faragha haifai hata kama umuhifadhisha mtu Qurani. Alikuwa hataki mambo haya, umjue huyu ukhti yake, umjue yao. Alikwambia hii ni si mila na desturi yetu, hakuna. Alikuwa ni mfanya biashara, was very sharp in business, na ukiwa na yeye alikuwa ni mwepesi wa kukupa, ni mwepesi wa kukualika kwake kula. Wakati mimi siasa ya kwanza ya county government Tulikuwa tukila kwa Muhammad Abdul Wahhab, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, wala hatukukosa pahali pa kula. Ye Walbeti, nimepata jodari nzuri, ndo tule pamoja. Atanipigia simu, tukimaliza kula jodari tutakaa tutazungumza, tule hapa chakula kwa Muhammad, kisha twende zetu. Siku ya tatu mboko Albeti ashatiwa. Hasa ni iye wewe vito kuna tauliwa iye Nkikuyu chifu na wewe uko hapo hufanya nini? Huna maana. Hivi ndio alikuwa akizungumza. Na hoyo Suni Kiguru hufanya nini? Nyinyi faida yenu nini nyinyi kwa viongozi? Utaona hizi zilikuwa ni zito, akitukhofisha, akituambia msikubali, msifanye hivi. Na ni mengi, na mtu huwezi kumjua mpaka atakapokuondoka. Nani alikuwa yajua hayo tunayozungumza leo? Abubakar hal marhum hakuwa alikuwa ni governor, pengine hakuwa, pengine ni katika hao masharifu wakubwa. Angalia tu programu yake ya mazishi yake, watu ambao ni matajiri tukawakataza wengine kuambia musije, kuna na hizi corona, wengine madhaifu. Kila mtu alikuwa anataka kuja kuparticipate. Kwa hivyo ndugu zangu muuminin, hii ni thawabu itaendelea yake. Leo kulikuwa kuna press conference, nikaraiwa mimi na Muhammad Hashim tulikuwa twenda. Hashim akatoa udhuru, mimi nikaenda. Nilipokwenda mimi nikawa sitaki kuzungumza katika ile press conference ifanywa pale Mwembe Kuku ya Lamu. Wakazungumza wote, ule mmoja akasema mbona wewe Albert uzungumze? Kaambia mimi hakuna Bakari Amana hako na wewe hutaki kunena. Bakari Amana hako na wewe hutaki. Nikalazimishwa baada ya mkutano wote na mimi nikasimama nikafanyaje? Nikazungumza na nikawaambia jamaa, mimi sikuzungumza kwa sababu ni badali ya Bakari Amana, siwezi kuvaa viatu zake. Mumenilazimisha kuzungumza na nimeweza kuzungumza. Kitu muhimu ndugu zangu muuminin, kuna hadithi nimeisahau kwa Kiarabu, lakini maneno yake ya Kiswahili, Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam yasema, ukipata nafasi ya kuzungumza kweli zungumza, waweza ukaikosa ile fursa tena. Na yeye ndio alikuwa kazi yake, akipata nafasi ya kuzungumza kweli alikuwa hatoi nafasi. Alipata sunna nzuri ya Bwana Mtume ya kuweza kutukuliwa, akasumbuliwa, akateswa. Ile yote ni Mwenyezi Mungu alikuwa akimuinua ile. Leo ukiambiwa shekhe, ukiambiwa tu saidiwa, nikwambia uende wewe mwenyewe, utatetemeka kiasi gani? Na kama alikuwa ni mwoga akitoka siangali nyamaa, wangapi wakishikwa tu akitoka hupotea. Akitoka tu kama aliambiwa sasa nena zaidi, aliendelea kuzungumza na akazungumza na akazungumza. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kaburi yake iwe ni raudhatan min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu amjalie apokewe na Ahlul Bait, kwa sababu alikuwa akiwapenda sana Ahlul Bait. Aina swala yake ya Mtume alikuwa akisema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Himdi yake alikuwa akisema tayyibin at-tahirin, vile ilivyopokewa katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari. Na alikuwa ni mtetezi mkubwa, maneno yashazungumzwa tusiyaregelee. Alikuwa ni mtetezi mkubwa kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu amemtukua, lakini tulikuwa tunataka Iran Embassy officially imtambue kama mtetezi wa Gaza, kwa sababu ndiyo pekee, si mashekhe walikuwa wakijisita sita, si wanaharaka. Alikuwa akisema mara akinipigia simu, hawa Irani watawapiga lini hawa huko, mbona hawa huonewa kila wakati. Na alikuwa hii mwanzo ni dalili mzuri, sisi ndugu zetu waumizwa, sisi mpaka kwenye msikiti hatuwezi kuzungumza. Kwa hivyo hii ni mmoja nilikuwa niko naye kutaka kumwambia ambassador mpya amekuja, huyu apate recognition kama mtetezi wa Gaza, ndio the only voice ambayo alikuwa ikisimama katika Uislamu wa Kenya kuwatetea Gaza na kuombea Mungu kila wakati. Mwenyezi Mungu atamjalia apokewe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sirati yake atakayopita pande hii yawe mwana Fatima, pande hii yawe ni Hasani na Huseini na Ali, ili akiteteka wamregeshe kwenye ndia aimalize salama inshallah, na maswahaba walowema na wazee wetu waliotangulia wakatuwekea mambo haya, inshallah wote wampokee Sheikh Abubakar. Sisi tukwambia Mwenyezi Mungu twakuwatia Sheikh Abubakar kwenye amana ya mikono yako, wewe hushindwi kwa lolote, wala humuadhibu mwenye madhambi, Wewe ni kutakavyo wewe mwenyewe, na kama ana yale madogo madogo, basi sisi tukwambia ya Allah, msamehe Sheikh Abubakar, na yale yake mazuri yafanye double double yawe mazuri, na inshallah kwa uwezo wetu tutakavyoweza kuyafanya, na sisi tutainuka kwa sauti tujaribu kutetea inshallah, na aila yake iendelee kwa yale alikuwa akiyafanya, hata kwa siri, si lazima sisi tujue. Time nyingine ni taabu kuvaa nafasi ya mtu kuivaa ni taabu jamaa. Maanake time nyingine watu wakituambia sisi Abubakar maana na wazimu, kuna mtu nina maneno haya kizidi serikali. Sasa umekuwa ametiwa kwenye wazimu, kama wakati Mtume akisema la ilaha illallah, Makuresho kama na wazimu. Sisi tuna Mungu 360 bado tuna matatizo yote kutuletea Mungu mmoja. Ndio haya Abubakar una wazimu ama amepiswa, lakini kwa sababu kusimama na haki utaitwa mwendazimu, utaitwa hili na hili na hili. Inshallah basi kama yamefaulu maneno yangu, baraka ziende kwa Sheikh Abubakar na wazee wetu, na yote ni minallahi. Na kama ninasema la kumudhi mtu, sikuwa na nia hiyo, itakuwa ninateleza ulimi, mtanisamehe.
Ahsant Habib Albeiti, bwana seneta. Ingawaje tungelipendelea pia apokelewe na maswahaba wote hao uliowataja na wale uliowasahau, Saidina Abubakar, Umar, Uthman radhiallahu anhu, wote mpokee. Na kwa hutuba yako nzuri, inshallah tumefurahi watu wa msikiti hapa, tukiwa na imamu wetu hapa Sheikh Ramadhan na wasaidizi wake na matrustee zote kina Khuzema na wengineo. Na kwa hutuba yako pia asante sana Mheshimiwa Mohamed Hashim. Hatuna mengi isipokuwa sasa tuandaa hiyo halua, ingawaje Bwana Albeiti hatukuleta kwenye sinia kwa sababu ya kuchunga ile hygiene na maradhi yaliyoko, lakini inshallah mara nyingine tutaileta kwenye sinia inshallah. Na nyote mliohudhuria tuwashukuru kwa kuacha kazi zenu na kuja kuhudhuria khidma hii. Ahsantum.